Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyoelekeza kwamba leo hii tuweze kukutana kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni hii ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya UVIKO 19, napenda kwanza nikukaribishe katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma, na kama ulivyoelekeza kwamba tuweze kukutana kwa ajili ya shughuli hii. Naomba pia nitumie nafasi hii kumkaribisha na kumtambulisha katika hadhara hii Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana na makofi mengi kwake. Pia naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha na kumtambulisha katika hadhara hii Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitumie nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitumie nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tulipokea udhuru kutoka kwa Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, lakini amemtuma Mheshimiwa Jaji George Mcheche Masaju ambaye ni jaji mkuu wa mahakama, jaji wa Mahakama Kuu. Naomba usimame. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, tunaye pia naibu spika pamoja nasi. Naomba niweze kumtambulisha katika hadhara hii na kumkaribisha ukumbini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Masasu. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, katika hadhara hii kama tulivyosikia utambulisho mwanzoni, tunao viongozi mbalimbali wa vyama takribani 13 vilivyohudhuria vikiongozwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Naomba niweze kuitambulisha kwako Kamati Kuu ya CCM Taifa, na kwa pekee nimtambulishe kwanza makamu mwenyekiti Mzee Philip Japhet Mangula ambaye ni makamu mwenyekiti wa CCM. Lakini kipekee niweze kumkaribisha Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunaye Katibu Mkuu wa CCM Bwana Daniel Chongolo, nawe karibu sana. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Chama cha Mapinduzi pia tuliwaalika wapo wajumbe wa Kamati Kuu ya CCM. Naomba wote wasimame, wajumbe wa Kamati Kuu ya CCM ambao pia wamefuatana na wenyeviti wa CCM wa mikoa. Mheshimiwa Rais, katika hadhara hii tunao pia mawaziri. Naomba waheshimiwa mawaziri waweze kusimama. Tunao mawaziri, lakini pia kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye meza kuu yupo Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, na pia tunaye Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais, pia tunao manaibu waziri ambao wapo katika hadhara hii. Naomba manaibu waziri nao waweze kusimama. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, pia tunao wakuu wa mikoa ambao tumewalika. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, naomba msimame. Karibuni sana. Lakini pia tunayo kamati ya kudumu ya Bunge Kamati ya kudumu ya Bunge, na pia wapo wabunge wengine. Naomba waheshimiwa wabunge wote muweze kusimama, wakiongozwa na Mheshimiwa Silo Daniel Baran ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, pamoja nao pia tunao makatibu wakuu wa serikali zote mbili kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naomba makatibu wakuu wote muweze kusimama. Makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, na asanteni sana. Lakini pia tunao wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wote wamejumuika pamoja nasi. Karibuni sana katika ukumbi huu. Mheshimiwa Rais, kipekee kama ulivyoelekeza mara ya mwisho tulipowasilisha kwako mpango ule wa dharura kukabiliana na janga hili la corona, na tulipokujulisha kwamba tumepokea tayari fedha kama ulivyokuwa umeelekeza kwamba tutafute fedha kwenye vyanzo mbalimbali, na wewe mwenyewe ulisaini barua kwenda kwenye shirika la kimataifa la fedha IMF, na tukawasimamia masuala ya majadiliano mpaka tukapata fedha takriban trilioni 1.3, na ukasema uweze kupata fursa pia ya kuweza kutoa maelekezo. Na katika kikao hiki ulielekeza awepo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Naomba pia nimtambulishe kwa namna hiyo Mheshimiwa CPA Charles Kichere, mkaguzi mkuu wa serikali CAG, karibu sana. Lakini pia tunaye mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel, karibu sana. Na pia tunaye katibu wa bunge Bi Nenelwa Mwihambi, karibu sana. Na pia tunaye Dr. Evaristo Longopa kwa niaba ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na pia tunaye Bwana Sylvester Mwakitalu ambaye ni mwendesha mashtaka wa serikali. Na pia tumemkaribisha yupo Profesa Florens Luoga, gavana wa Benki Kuu, na hapo ndipo fedha zetu mpaka sasa bado zimetunzwa kwa gavana. Mheshimiwa Rais, katika hadhara hii pia tumewaalika wapo makatibu tawala wa mikoa, naomba kwa ujumla wao waweze kusimama. Maras walioalikwa, karibuni sana. Lakini pia kutoka mikoani tunao makatibu wa CCM wa mikoa ambao wamealikwa, makatibu wa CCM wa mikoa popote mlipo, karibuni sana. Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wetu wa dini ambao wametupa neno na dua na sala. Naomba viongozi wetu wa dini wote muweze kusimama kwa umoja wenu. Tunashukuru sana. Pia tunao wajumbe wa kamati kuu ya CCM NEC, lakini pia tunao machifu ambao tumewalika katika hadhara hii. Karibuni sana machifu mliopo. Lakini pia tunao wakuu wa taasisi nyingine za serikali ambao tumewalika, walikuwepo TRA, NBS, TARURA na wengineo. Mheshimiwa Rais, katika hadhara hii pia tumealika kuna kamati ya Rais ya UVIKO ile uliyounda ikafanya uchambuzi na hatimaye ikatoa matokeo. Naomba popote ilipo wajumbe wa kamati ya Rais ya UVIKO 19, asanteni sana na karibuni sana. Mheshimiwa Rais, tunao pia wawakilishi wa mashirika ya Umoja Mataifa wakiongozwa na IMF, WHO, UNICEF ambao wamekuwa mstari wa mbele kupambana na janga hili la UVIKO. IMF sijui wamesimama wapi, tulikuwa na Bwana Chelaus akimwakilisha. Asante sana, karibuni sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia ulielekeza tualike wazalishaji wa bidhaa na vifaa mbalimbali vya ujenzi hususan vile kama saruji, nondo, misumari, mabati, rangi na vifaa vya bomba. Naomba wazalishaji wa vifaa vya ujenzi popote mlipo muweze kusimama, wale wafanyabiashara na wazalishaji wa vifaa vya ujenzi.
Ya, inawezekana wengine wako nje kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pamoja nasi tunao pia waagizaji na wauzaji wa magari. Tulikuwa na Jipsa, Toyota, Nissan na wauzaji wengine tulioalika. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na wataalamu wengine waliopo katika hadhara hii, tumealika watumishi wengine wa wizara, idara zinazojitegemea, taasisi, mashirika ya umma, sekretarieti za mikoa na halmashauri za hapa Dodoma. Naomba watumishi wa umma popote mlipo muweze kusimama na kumpungia mkono Mheshimiwa Rais. Asanteni sana na karibuni sana. Mheshimiwa Rais, pia tunao wasanii mbalimbali kiwepo bendi ya wanaita Mjomba Bendi, tuna kwaya ya mahakama, tuna kikundi cha ngoma cha Mwinamila, lakini pia na kikundi cha ngoma cha Changamoto. Naomba popote mlipo nanyi mpunge mkono kwa Mheshimiwa Rais. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, pia tumealika vyombo vya habari ambavyo vinaendelea kurusha matangazo na vingine vitaendelea kuandika, kwa sababu tunazo TV mbalimbali. Tumealika TV zote zilizopo Tanzania, tuna redio, magazeti na mitandao ya kijamii. Naomba waandishi wa habari popote mlipo mpunge mkono kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba kwa kuwa utambulisho mwingine ulishafanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafahamu kwamba kuna watumishi, kuna watendaji na wananchi wengine ambao wako nje zaidi ya tulialika jumla watu 10,000. Naomba kwa maana ya utambulisho tuweze kuwatambua wale wote tulioalika, na nishukuru kwamba mwitikio umekuwa mkubwa. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru wote, na kama ulivyoelekeza kikao hiki kwamba kiweze kufanyika kwa tarehe ya leo, naomba niishie hapa kwa maana ya utambulisho na niwage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.